Mjambo nyote, karibu katika chaneli yetu ya Dr. Wilson Swahili Channel. Hii ni channel ambayo nimeiweka kwa sababu ya watu wengi ambao wanatamani kusikia kuelewa video zangu, lakini hizi video nyingi ziko kwa lugha ya Kiingereza. Sasa nimeweka hii kusaidiana sana sana na watu wetu wa East Africa Mashariki huku Tanzania, Kenya, Uganda na mataifa mengine ambao wanasema Kiswahili. Na wakaribisha nyote muweze kusaidika na video hii, itawaletea manufaa kwa kuelewa siri ambazo mambo ambayo tu unaweza kutumia na kuweza kutatua matatizo ambayo yanawakumba watu wa Mungu kila siku. Ni masaa ambayo maarifa yameongezeka sana, na ukiangalia maarifa haya yako maarifa ambayo yanaweza kuchangia ukaenda sawa, na kuna maarifa ambayo ni ya upotovu. Sasa haya maarifa nakupatia haya ya kiroho, vile unaweza kutumia maumbile ya Mungu, vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu na maumbile ya Mungu, ukapata upande wa kiroho ukasaidika. Sasa hii video nawakaribisha nyote wale mumejiandikisha katika hii na wale ambao mtatazama video hii. Nataka kuzungumzia nyinyi vile unaweza kutumia mambo ya asili haya, maumbile ya Mungu uweze kujinufaisha, kunufaika na uweze kunufaika kiroho, kurejesha vitu ambavyo vimeibiwa. Kuna vitu ambavyo vimeibiwa, pengine uliweka vitu mahali ama kwa boma lako, kwa nyumba yako, kwa duka lako, alafu watu wakaja wakaviiba, wakaingia pale wakaiba. Hii video ni yako, unaweza kuelewa, kusikiza na kujua vile unaweza kufanya ukitumia vifaa vichache ambavyo nitakuonyesha kurejesha vitu ambavyo vimeibiwa. Hii video haina uhusiano, fundisho hili halina uhusiano wowote na nguvu za giza, wala halina uhusiano wowote wa kufanya kwamba ufunge mpaka ufe ndio urudishe vitu. Hii ni video ambayo ni maarifa tu, neno la Mungu katika Isaya 5 mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia, wameshikwa mateka kwa kukosa maarifa. Sasa nimekuja nikupatie maarifa ili utoke katika umateka wa vitu vyako vikiibiwa. Unakaa namna hiyo, unafikiria pengine uende kwa waganga walishe watu nyasi ama waumize watu ama wafanye nini. Hapana. Mimi naitwa Daktari Wilson Tayo na niko hapa maeneo za Mombasa, Kenya. Unaweza nipata hapa katika ofisi zetu. Ofisi yangu iko hapa sehemu za Mombasa, na ukija hapa utanipata. Hata nina kanisa kubwa sana liko hapa. Kanisa liko kubwa sana hapa Mombasa, na mimi ndio mwalimu wa hilo kanisa. Kwa hivyo wewe ambao unatafuta suluhisho kwa vitu ambavyo vimeibiwa, watu walibomoa duka lako wakaiba vitu, watu waliingia nyumbani mwako wakaiba vitu, uliweka gari lako kwa compound yako alafu watu wakaja wakaiba au wakaiba vitu kutoka kwa hiyo gari. Haya, wewe una shamba ambalo linapiganiwa, linatakana liwe lako, lakini kuna watu wanalichukua, watu ambao wana nguvu, watu ambao wana nguvu za kifedha, wameweka maloya kwa mifuko, wameweka mapolisi kwa mifuko, wameweka majaji kwa mifuko kwa sababu ya uwezo wa pesa zao. Sasa hujui utafanya nini? Mungu anaweza kupigania ukitumia hii maarifa. Utafanya nini? Kwanza unahitaji mafuta. Nimeona mafundisho mengi yakienea ubaya wa mafuta, lakini pia kuna uzuri wa mafuta. Nataka tu nitamke neno moja hapo kuhusiana na mafuta. Kama kuna mafuta ya uongo ama mafuta yanayoletea watu shida, pia kuna mafuta ambayo inaletea watu mema. Sasa kama kuna fake, kuna original. So usisahau ya kwamba watu ambao wanasema wameokoka, kuna wale waongo na kuna wale wa kweli. So the fact ya kwamba kuna waokovu waongo haimaanishi kwamba kuna uokovu. The fact ya kwamba kuna mafuta ya watu ya kuletea watu matatizo na shida haimaanishi kwamba hakuna mafuta yanayokubalika na maandiko. So haya ni mafuta yanaitwa judgment oil kwa kizungu ama truth revealer. Kazi yake, kama kuna jambo ambalo linabishaniwa, haieleweki kwamba ni nani amesema ama ni nani amefanya ama ni nani amesababisha jambo hili fanyika ama nani ako nyuma ya hii jambo. Pengine unatafuta kujua ni wachawi wangapi, ni akina nani wanakuroga, ni akina nani wanahusika na hili jambo. Unaweza kutumia mafuta katika wale watu wanapingana, si mimi, si mimi, si mimi, si mimi, au watu wote waweke pamoja wa form sako, alafu chukua hii mafuta paka hapa na kwa vinywa vyao, paka hapa na kwa vinywa vyao. Kwa dakika 30 mtu ambaye anahusika ataanza kunena mwenyewe na kutubu na kuungama dhambi zake na kusema vile alifanya. Hiyo nimekupatia surety, inaitwa Truth Revealer, inapatikana hapa katika Global Solution for All Mankind. Utatupata na hii mafuta, utapewa na utasaidiwa vile utayatumia. Sasa utahitaji mafuta, alafu utahitaji mbegu ambayo inaitwa pilipili ya algeta. Pilipili ya algeta ni pilipili moja ambayo ni ya kipekee, ambao pia ni mmea ambao Mungu ametupa na inatusaidia katika kupika vyakula na pia ina sehemu zake katika masuala ya kiroho. Utahitaji hii pilipili na iwe imezikwa kwa siku 21 na imetayarishwa kwa ajili ya kazi ya kiroho. Alafu ya tatu, utaenda kwa duka lako ama kwa duka lolote hapo, ununue mayai matatu. Mayai matatu, 1, 2, 3. Mayai matatu. Ukishapata mayai matatu, usiende kwa mganga akakupatia mayai yenye hujui. Nunua mayai yenyewe yenye unajua mahali natoka, ambayo unaweza tu kwenda alafu upike ukule. Sasa hiyo mayai naomba kwamba ya kwanza iwe ni yenyewe ya kienyeji. Kama ni mayai ya kienyeji, hiyo ndio priority ya kwanza, iwe ni mayai ya kienyeji. Kama haipatikani, tumia mayai haya ya kiagriculture ambayo utatumia tu, na Mungu atatumia hiyo kama chombo cha kurejesha mambo yako. Utafanya nini kama kitu imeibiwa? Enda mahali ambapo kumeibiwa, chukua hii mayai, paka mafuta haya, paka hii mafuta yote hii mayai. Ukishayapaka, angalia mahali ambapo waliiba vitu. Kama ni vitu vingi vimeibiwa, andika kwa karatasi nyeupe na herufi kubwa majina ya kila kitu yenye imeibiwa. Alafu weka mayai matatu hapo, yapange mayai 1, 2, 3 kama sehemu tatu. Alafu ukishayapanga hayo mayai, kitu yenye utafanya chukua algeta, fungua na nyuma ile pilipili, toa mbegu 21, alafu uanze kukula hizo mbegu, alafu uanze kusema vile unataka kwa siku 21 unataka hiyo vitu ambao vimeibiwa viweze kurudi. Uanze kutaja moja moja, kila kitu kimeibiwa kiweze kurudishwa. Taja kama ni TV imebebwa, basi hiyo TV irudishe kwa siku 21 iwe imerudi. Ukishataja namna hiyo, hiyo mbegu zenye unatafuna usimeze. Kila kitu yenye unataja tema. Kila kitu yenye unataja, TV yangu irudishwe kwa siku 21. Yeyote ambaye ameichukua au ako magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, ninamuita aniletee chini ya jua, anirudishie hiyo TV. Alafu unataja kitu ingine namna hiyo. Ukimaliza hayo mayai utangoja, because utangoja hiyo mayai kwa siku 3 yakiwa hapo, alafu utachukua uende uyapasue. Sawa sawa, utachukua uende uyapasue. Hivyo ndivyo utafanya, na kwa siku 21 utakuja kuona vitu vyako vimerudi na wale watu ambao walichukua hiyo vitu wamerudisha. Kama Ulinyang'anywa, pengine ulishikwa mateka na wakorakora ukanyang'anywa vitu. Uhitajiki kuweka pale, unahitajika kusimama pale ulinyang'anyiwa. Kama ilikuwa ni kwa njia, itabidi uende barabara yote, usifanyie kwa boma. Usimame kwa barabara, alafu ushike yai kwa mkono, ulipake mafuta hayo, alafu uweke mbegu zile. Kama ni kunyang'anywa, itabidi uweke mbegu 7 kwa mkono na yai moja ushike. Uchukue mbegu 7 uweke kwa mdomo, alafu yai moja ushike kwa mkono, alafu useme vile unataka, alafu ulipasue, alafu uteme, alafu uchukue mbegu zingine tena ukule tena bila usimeze tena. Chukua yai moja useme hivyo hivyo, umalize, alafu uende nyumbani. Siku zile umeweka ndio siku zile vitu vyako vitarudi. Kama ni gari imechukuliwa, utaweka mafuta hiyo hiyo, utapaka mafuta mayai, alafu uweke mahali gari lilikuwa limepakiwa. Kama ni shamba lako limechukuliwa na mabwenyenye, watu ambao wana uwezo, watu ambao wamegrabu shamba, nenda kachimbe kishimo, alafu upange mayai 3 ndani baada ya kuyapaka mafuta haya. Ukishapanga ndani, sasa chukua mbegu 21 weka kwa mdomo, kula, alafu tafuna, alafu usimeze. Sasa zungumuza vile unataka irudi. Ukimaliza tema mara 7. Kwa nini? Kwa hiyo mayai tema hizo mbegu pale. Alafu ukishamaliza funika na mchanga, alafu ondoka. Kwa siku 21 kabla zijaisha, katikati hapo utapata umerejeshewa vitu vyako. Now hiyo maarifa nimewapatia. Watu wengine huwa mnaona nikifundisha hivi mnasema hii ni uchawi. Basi wewe unaelewa vibaya. Uchawi ni kuharibu maisha ya watu. Uchawi ni kutumia maarifa ya uovu kudestroy maisha ya watu. Uchawi ni kufanya nyumba za watu zifanikiwe. Uchawi ni kufanya watoto wasisome. Uchawi ni kufunga watu wasiolewe. Uchawi ni kusababisha ndoa za watu zivunjike. Uchawi ni kufanya biashara za watu zisikue. Uchawi ni kuzuia huduma za watu zisiendelee. Uchawi ni kusababisha watu wasipate kuzaa, wawe tasa. Uchawi ni kufanya pesa zipotee kwa watu. Uchawi ni kulemaza maisha ya watu na magonjwa. Hiyo yote inaitwa uchawi. Lakini hii yenye ninapeana ni suluhisho, ni maarifa yanayokupatia suluhisho. Hosea 4:6 inasema watu wangu wamechukuliwa, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa ukishikwa mateka namna hii, mtu wa Mungu nikupatia manufaa haya, alafu shamba lako lirudishwe na bwenyenye, arudishe kwako, asarende, aseme basi ilikuwa ni yako, nimekurudishia. Kama ni gari mwenye aliiba, ikose mahali pa kuuzwa, ikose soko, alafu iendeshwe irudi. Upewe na mtu atubu, aseme mimi ndio nilikuwa nimechukua, naomba nisamehewe. Kama ni vitu vimerudishiwa, kama ni TV, kama ni vyombo, ama ni pesa, mtu ashindwe vile atafanya, akurudishie. Hiyo si uchawi, hiyo ni suluhisho. Nimekupatia maarifa yatakayokusaidia kufanya mambo tuwe mwenyewe. Wewe ambaye si mchawi, nenda kafanya hiyo mambo tu, alafu utaona umefaulu na umefanikiwa. Mimi naitwa Daktari Wilson Tayo, niko hapo Mombasa na wakaribisha kanisani. Global Solution for All Mankind ndio huduma yangu, lakini Kingdom Champion Ministry ni kanisa liko pale Flats Likoni hapa. Mnakaribisha nyote. Huu uchawi hatufundishi watu uchawi, tunafundisha watu. Watu wananiona Apostle Tayo ni mchawi. Sasa uchawi unafanya watu wanapona, uchawi unatatua ndoa za watu.